Na Elizabeth, klipu zao zikivuja, ndoa itaimarika eti au ndoa taivunja? Na waza muchana usiku chipo alifiki.
Oh yes, bwana, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Kama bado huja subscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani, tunahakikisha tunakuletea habari zote kuanzia burudani, hard news, siasa, michezo na hata udaku pia utazipata kutoka hapa. Nite Anjo, kazi yangu ni kukukusanyia habari zote za entertainment na kuzileta kwenye masikio yako pamoja na macho yako. Itakuwa ni wewe tu kuzitizama, lakini usisahau kusubscribe. Bwana, stori kubwa ya entertainment ambayo ilikuwa inagonga vichwa vya habari siku ya jana na hata siku ya leo imeacha maswali na vitu kadha wa kadha vidogo vidogo, unajua waga vikosi. Ni ile ya Diamond Platnumz ambapo alikuwa ana launch, anaachia EP yake ambayo inaitwa Four First of All, ambayo ina nyimbo takriban kama 6 hivi, nyimbo ambazo ameshirikisha wasanii mbalimbali, zingine akiwa yeye mwenyewe. Lakini bana, kwenye EP hii imeweza kuacha vitu kadhaa, maswali kwenye vichwa vya watu, kwa sababu kuna moja ya nyimbo ambayo inafahamika kama Nawaza. Kuna baadhi ya mistari ambayo imesikika akizungumzia anawaza siku kama video za Lulu pamoja na Rayvanny zikivuja itakuwaje, ndoa itadumu au itavunjika? Ni miongoni mwa mistari ambayo imeweza kuibua maswali mengi sana.
Shamba na Zafani na Elizabeth, klipu zao zikivuja, ndoa itaimarika eti au ndoa taivunja?
Inakuwaje mtu ambaye ameolewa anahusishwa kwenye nyimbo kama hii, na kunakuwa na kama video ambayo inasemekana za Rayvanny pamoja na Elizabeth Michael Lulu, na kati huyu ni mke wa mtu.
Na waza muchana usiku chipo alifiki.
Kwa hivyo imekuwa na maswali mengi sana, watu wamefuatilia nini ambacho kinakwenda kutokea. Tunafahamu huyu Lulu Michael tayari ni mke wa mkurugenzi wa EFM Media, ambaye takriban mwaka mmoja ulipita walifunga ndoa ya halali kanisani na kuwa mke na mume na tayari wana mtoto. Umeona bana. Kwa hivyo vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikifanyika kati ya Lulu pamoja na mume wake, lakini hivi pia vinaibua hisia kwa watu, wadau, mashabiki na wafuatiliaji wa tasnia hii ya burudani, nini ambacho kinakwenda kutokea. Je, ni kweli kuna hizo video? Na kama zipo itakuwaje? Na kama hamna, kwa nini zizungumziwe kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz? Kwa nini Diamond anawaza kama hizo video siku zikivuja itakuwaje? Hii ni hatari sana. Na kuna video ambayo imeendelea kusambaa ikionyesha Elizabeth Michael ambaye ni Lulu pamoja na Rayvanny kwenye moja ya party, nadhani ni nyuma nyuma kidogo hivi, wakiwa na hug, wanacheza muziki pamoja, wanakula, wanakunywa pamoja. Hii pia watu wana connect dot na kusema huenda there is something, kuna kitu ambacho kipo, na siku kikifichuka bomu hili litakuwa ni kubwa sana, litaua. Litakuwa ni zaidi ya yale mabomu yanayorushwa kule Ukraine na Urusi. Ni hatari sana. Ni nini ambacho kinakwenda kutokea? Lulu ameweza kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema yeye hata hajali na wala haumizi kichwa na wala hakuna lolote ambalo linaweza kumtikisa. Hayo ni maneno ya Elizabeth Michael ambaye ni Lulu, ambaye ni mke wa Majizo, ambaye ni mkurugenzi wa EFM. Bwana, hiyo ndo story kubwa sana ambayo imeibuliwa na nyimbo ya msanii Diamond Platnumz. Na hiyo nadhani amemjibu Diamond Platnumz kwamba yeye hatikisiki na wala hajali na hakuna chochote.